Jina na mahali wanapotoka.
Bangasukuma nje basixelele igama lapho basuka khona.
Only the name and the way you come from.
Ama-visitor, sicela nje igama nalapho usuka khona enzele siku-welcome.
Awesome.
Amen.
Igama lam ndinguSamkelo. I-surname is Malima. Ndisuka ngaphaya ecaleni kolwandle kwilali ekuthiwa kuseLambasi ngaphaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndingubonga Somagama igama, ndisuka kwaKanana ilocation yam.
Amen.
Ndithe nam mandizohlanganyela kunye nani namhlanje, ndizicelisa imithandazo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Tuwafukuze au tuwakaribishe?
Sibagxothe okanye sithi welcome.
Kama kawaida yetu tuwakaribishe, na kwa mwisho tutaenda kuna ni 1, 2, 3.
Visitors, and uThixo anibusise nathi.
Amen. Wale watakuwa karibu yake wanaweza kuwasalimia.
Amen. Osecaleni kwakhe angamnika isandla.
Naongelea juu ya msingi wetu wa kiroho.
Bendithetha ngefoundation yethu spiritual.
Unajua ni lazima mtu anakuwa anajua msingi wake wa kiroho.
Uyazi kufanelekile umuntu ayazi foundation yakhe spiritual.
Najua kila mtu anaelewa hapa msingi.
Ndicinga uba wonke umuntu uyayi-understand igama i-foundation.
Juu nyumba kama msingi wake hauko strong,
Kuba indlu i-foundation yayo if ayikho strong
inakuya kuanguka.
iye iwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Na ndio maana mtu kiroho anapaswa kuwa na msingi wake wenyewe anajua kwenye unakamatie.
Yiyo lento umuntu spiritual funeka abe ne-foundation azi apho abambelele khona.
Juu ikiwa fasi yenyewe pako maji,
Kuba xa isendaweni ekhona amanzi,
mtu mwenyewe anajua kujenga, pako mitindo ya msingi yenyewe ataenda kutia pale
umuntu okwaziyo ukwakha kuba khona izinto aye azilungise for ukwakha i-foundation.
juu ile nyumba ikuwe nguvu.
Ngenxa yoba eyandlu ibe strong.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Ndio maana Biblia inatuambia
Yiyo lento iBhayibhile ithi
Mathayo 22 34 mpaka 40
uMatayo 22
inasema pale Wafarisayo walikuwa wanaulizana hivi, Yesu tumwambie amri gani? Atuambie amri gani kubwa yenye inaweza kutujenga kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amafari ebebuzana uba ingaba uYesu sizombuza ntoni into engasibhilda.
Afu mmoja akajitolea akamuuliza Yesu, ni ipi amri kubwa kwa hizi amri zote?
Omnye waze wazikhupha wathi ingaba yeyiphi eyona kule 10 Commands eyona inkulu.
Alikuwa anataka ajue ni amri gani anaweza kashimamia yako juu akuwe strong kiroho.
Ebefuna ukwazi uba ngomphi umthetho kulaa lishumi enzele ame nkqo.
Na Yesu alimwambia hivi, amri ya kwanza nakuambia umpende Mungu wako na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, yani umpende Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
And uYesu uye wamxelela ukuba umthande uThixo wakho ngento yakho yonke nangamandla akho.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Na ya pili akamwambia,
Eyesibini waze wamxelela,
alimwambia umpende jirani yako.
uye wathi makathande umakhelwane wakhe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Bale watu hawakuwa na watoto,
Aba bantu bebengenabo abantwana, bebengenabo abantu bahlala nabo, kodwa uye wamxelela uba makathande umakhelwane wakhe.
hawakuwa na mandugu, lakini alimaanisha umpende jirani yako. Kwa hiyo inaonekana hizo pointi mbili
Ngokuba iyabonakala ezo pointi zimbini
ni pointi zenye zinaweza zikatufanya tunasimama kiroho,
zezona pointi zingathi zisenze sime spiritual,
yaani kumpenda jirani na kumpenda Mungu.
ukumthanda uThixo and ukumthanda umakhelwane.
Yaani ndo amri inaweza kutufanya tunasimama kiroho.
Yeyona imithetho engasenza sime nkqo spiritual.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Na ukienda tena ukirudia nyuma pale kwenye Mathayo mstari wa 15 Kwenye Mathayo 15 mstari wa 17.
And xa uphinda ngemva phaa kuMatayo 15.
Biblia inatuambia kilichotokacho kinywani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndicho kitokacho moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokacho kinywani. Bwana Yesu asifiwe.
Le nto ephumayo emlonyeni, ingaba niyandilandela?
Mnanifuata mzuri? Kilichotokacho kinywani.
Into ephuma emlonyeni,
Yaani kile chenye unajua unaweza kasema,
le nto oyaziyo uba ungathi uyithethe,
na kama utakisema kwa ajili ya jirani yako,
uba uzoyithetha ngenxa yomakhelwane wakho,
ujue yani unaharibisha moyo wako.
vele wazi nje uba umosha intliziyo yakho.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Ndio kama vile ukisema unamsikilia wivu mtu fulani,
Ifana nokuba uthi umuntu othile awurhaleli aphumelele,
yaani ile wivu ishaenda direct kwa ule jirani.
eya hatred iya straight kumakhelwane lona.
Na ndio maana tunapaswa kuwa makini
Yiyo le nto funeke sibe ngathi siba be careful
kwa ile kitu tutoacho kinywani,
kule nto sithi siyikhuphe emlomeni.
mpaka zenyewe zinaweza zikakaa kutuangusha.
Kukhona izinto ezingathi zisiwise kwakwezi sizikhuphayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Juu unapaswa kuwa ujue kile chenye unachosema
Kuba funeke wazi le nto oyithethayo
kinaweza kikakuongezea nguvu.
yile nto engathi kuncede emandleni.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Unaweza kusema sasa vile mtu mmoja ameshaanguka. Kwa mfano tu, let me say Papi, juu ule ni nazoeana naye hata atasikia kuna problem.
Ungathi omnye umntu mhlawumbi sewawa,
Niseme sasa vile Papi alikuwa hapa kanisani.
senze umzekelo ngoPapi lo ebelapha ecaweni,
Example. Kuliko sasa umsogelee,
kunokuba uye umsondelele
umuoneshe ni hivi, ni hivi, ni hivi.
umbonise uba koku noku noku,
Lakini wewe ni kwenda unamwongea kule pembeni.
wena into ozoyenza uvele uhambe uyomthetha ecaleni.
Unaona kile chenye unaongea pembeni wewe kinakutia, kinakuharibishia roho yako.
Eya nto uthi uyoyithetha ecaleni ngaye ikumoshela intliziyo yakho.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka hapo.
Andazi noba ndiya-understandeka.
Yaani unaweza kumfuata, unampatia conseil, ile itajenga moyo wako.
Ungaya kuye ufike umnike izinto ezingakubuilda wena,
Lakini ukienda kutoa kitu chenye hakiko kizuri juu yake tu likiona, ujue unaharibisha nafsi yako.
kodwa xa uzoyikhupha into oyibonileyo kuye kodwa uyikhuphela komnye umntu, umosha wena.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapaswa kuwa makini bila kuongea, ujue hiki kitu nakiongea juu ukumbuke kama Mungu alitupatia amri mbili tu,
Yiyo le nto funeka ube be careful le nto xa uyithetha.
kumpenda Mungu na kumpenda jirani.
UThixo usinike imithetho emibini, uthathe uThixo nomakhelwane.
Sasa kile chenye wewe utaongea kwake kibaya ni kizuri kwa ule mtu.
Ingaba le nto uzothi uyithethe yile izothi ibe ntle?
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kile kitu kitakuwa kizuri kwa ule jirani, unaijenga nafsi yako.
Kodwa uba laa nto izoba ntle kumakhelwane, wena ubuilda intliziyo yakho.
Lakini kama utasema kibaya juu ya mtu fulani,
Kodwa ubuzothetha into ngenxa yomntu othile,
fondation yako ujue kama yakuwa strong.
ifoundation yakho wazi uba ayikho strongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Inkosi.
Ndio maana tunapaswa tujifunze kile tunachoongea ni cha kutujenga au ni cha kutubomolea.
Kuba funeka sizifundise le nto, funeka sizifundise le nto sithi siyenze uba ingabe iyasibuilda okanye ayakhi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inaongea hapo.
Yile nto iBhayibhile ithi ithethe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Na kama ulisikia hiyo neno useme amen.
Ubulivile lo lizwi uthi amen.
Na kwa hiyo naenda kuikaribisha kwaya leo. Sitasema majina tu, majina naona nimeyapotea. Taenda kukaribisha kwaya kama ni selection ndio
Ndizocela ikwaya selection namhlanje.
itupatie, sijui wana wimbo ngapi, kama ni 5 kama ni 6, itakuwa ni shauri yako.
Andazi uba banemiculo emingaphi, uba ziyi-5 okanye 6.
Najua sisi wote tunakuwa tuko na nia ya kwenda kazini sasa, tunajua leo ni le premier.
Ndiyazi uba wonke umntu unokurhala ukuya emsebenzini.
Lakini ukiangalia jinsi Biblia inasema,
Kodwa xa ujonga iBhayibhile xa ithetha,
Yesu alikuwa wazi, alisema umpende Mungu wako.
uYesu ebe-open, ebesithi umthande uThixo wakho.
Sasa ni wewe kuangalia hii dimanche na vichwa, uangalie utapenda nani.
So nguwe ozojonga uba le cawe yanamhlanje nentloko ingabe uzothanda eyiphi.
Ukikuwa utapenda vichwa unaweza tukajikata hata sasa hivi.
Uba uzothanda umsebenzi ungabe uphuma nje ngoku.
Ukikuwa utapenda Mungu unaweza kubakia hapo.
Uba uthanda uThixo ungabe ushiyeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiharibishi Nafsi yako, yaani usiharibishe.
Ungamoshi inhliziyo yakho
Cha kwa uko unafikiria vitu kule.
ngenxa yoba ucinga umsebenzi ngapha.
Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Kama unampenda Mungu,
Ubuthanda uThixo,
acha vitu viende na muda.
yenza izinto zihambe ngexesha and izoba i-protection kuwe.
Na itakuwa protection kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Mayibongwe iNkosi.
Acha nikaribishe kwaya.
Mandi welcome ikwaya.
Sijui kwenye mtafikia na ndipo mta.
Tuambie.
Haribu kanisa lake Bwana. Leta ubaguzi, chuki, malumbano na fitina. Kanisa la Bwana twalibeba wapi? Kanisa la Bwana twalibeba. Imeandikwa nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, bali huifanya kuwa nyumba ya machafuko. Imeandikwa nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, bali huifanya kuwa nyumba ya machafuko. Imeandikwa nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, bali huifanya kuwa nyumba ya machafuko. Imeandikwa nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, bali huifanya kuwa nyumba ya machafuko. Imeandikwa nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, bali huifanya kuwa nyumba ya machafuko. Imeandikwa nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, bali huifanya kuwa nyumba ya machafuko. Imeandikwa nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, bali huifanya kuwa nyumba ya machafuko. Imeandikwa nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, bali huifanya kuwa nyumba ya machafuko. Imeandikwa nyumba ya Baba ni nyumba ya sala, bali huifanya kuwa nyumba ya machafuko.
Yohana akawaambia watu, atakayekuja nyuma yangu atawabatiza kwa maji na kwa Roho.
Yohana akamwambia Yesu, sistahili Bwana kuzifungua kanda za viatu vyako Masia.
Yesu akamwambia Yohana, imenipasa kuyatimiza mapenzi ya yeye aliyenituma.
Akawaambia watu, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Watu wakatubu.
Bwana Yesu ulisema Bwana Yesu ulisema uwe njia ya kweli na uzima, mtu afike kwa Baba asipopitia kwako leo. Bwana Yesu ulisema, Bwana Yesu ulisema wewe njia ya kweli na uzima, mtu afike kwa Baba asipopitia kwako leo. Mtu mmoja alikuwa kiwete, tangu kuzaliwa tumboni hajatembea. Huruma, huruma sana, huruma yeye, huruma. Alikuwa na mtu mmoja alikuwa kiwete, tangu kuzaliwa tumboni hajatembea. Huruma, huruma sana, huruma yeye, huruma. Petro na Yohana saa 9 za mchana walikuwa wakienda hekaluni kumwomba Mungu. Wakamwona kiwete yule, wakamwombea yeye, akapona.
Petro na Yohana,
Petro na Yohana saa 9 za mchana walikuwa wakienda hekaluni kumwomba Mungu. Wakamwona kiwete yule, wakamwombea yeye, akapona.
Bwana mtu mmoja.
Petro na Yohana saa 9 za mchana walikuwa wakienda hekaluni kumwomba Mungu. Wakamwona kiwete yule, wakamwombea yeye, akapona.
Hakuna jambo lisilowezekana
kwa Mungu, kwake yote yawezekana. Aliokoa Danieli katika tundu la simba, Shadraka, Meshaki na Abednego katika tanuru la moto.
Hakuna jambo,
Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, kwake yote yawezekana. Aliokoa Danieli
Sema ni kwa jaza utatuongezea ingine wimbo mmoja. Sasa imeongezeka. Tutafute basi wimbo mmoja wa wokovu ili tutoe sadaka zetu. Itakuwa vyema. Nilikuwa nafikiria karoka Mungu atawaongoza. Sasa naona wamechoka. Sasa Mungu awabariki kwanza. Mwapigie kwanza makofi kwa waimbaji wetu. Yule mwenyewe anasikia aliongozwa na Roho wa Mungu atupatie wimbo mmoja wa wokovu ili tutoe sadaka zetu. Wimbo mmoja wa wokovu. Au tuimbe 141 ile tumeanzia kwenye iko hapa karibu. Nyimbo za 141.
Mwokozi wetu anatupa furaha. Mwokozi wetu anatupa furaha.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Na mbele ya yote nitaenda kumshukuru Mungu kwa maana Mungu anatenda makuu na maajabu. Kwa maana sisi tusipoyaona, lakini Mungu anatenda makuu. Hii wiki nzima mguu imenivimba. Ni ile wanakuambia mwanaume anakufiaga kujembe. Nilikuwa nikitembea mguu yote na vimba kabisa. Siku mbili usiku silali. Tanzania wanaweka ni moto kwenye mguu. Ikianza kuuma inaumia mpaka na roho. Lakini niliambia Mungu, ni wewe ndiye unayejua. Kwa maana unasema mizigo yetu tuilete kwako na wewe utatutua hayo. Bwana asifiwe. Na bila kukawia, leo namshukuru Mungu kwa maana nimevaa kiatu, nasikia kabisa niko sambamba. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Walawi na kichwa ya neno nasema siku kubwa za Bwana. Kwa maana tukiangalia Mungu alipatia Musa, wakati Musa alitoa wana wa Israeli, aliwapatia siku sita kubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuhesabu siku ya saba, kwa maana siku ya saba ni siku Mungu alipumzika. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaenda kusoma katika Walawi sura 23 na mstari wa kwanza. Tutaanza hapo, tutaenda polepole. Walawi sura 23 mstari wa kwanza. Hapo tutasikia siku yenye Mungu alipatia Musa kwa ajili ya kazi yake. Kama umeshakuwa na masifa unaweza kutusomea Walawi.
Mambo ya Walawi.
Ndio.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Mambo ya Walawi sura 23 mstari wa kwanza inasema: Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, 2, nena na wana wa Israeli na kuambia siku kuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu. Hizi ni sikukuu zangu. Amen.
Amen. Tutaendelea polepole. Bwana asifiwe. Tukiangalia hapa ni amri Musa, wakati Musa Alikuwa pale pa mlima, Mungu alimpatia amri kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa ajili ya sikukuu kubwa za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi kwa leo ni kama wana wa Israeli. Kunakuwa sikukuu kubwa kwa wale watoto wa Mungu waliokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea mama.
Tunasoma mstari wa 3. Mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu. Msifanye kazi ya namna yoyote. Ni sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hapa sasa ndio somo yetu ya leo, kwa ajili ya siku 6 Mungu ametupatia. Bwana asifiwe. Unaona, kwa sisi wa Kristo tuliookoka, ndio maana mtangulizi alisema usiangalie nyuma, usiangalie kazi, kwa maana Mungu amekupa siku 6 za kufanya mambo yako yote unayopenda. Akasema siku ya Sabato, siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana siku ya leo ndio wengi wanakuwa na mipango ya kwenda angalia watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ndio wengi wanakuwa na mipango ya masafari. Lakini Biblia inasema siku ya Sabato ni siku ya kujitakasa kwenda kanisani. Tusifanye kazi yoyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Ila kazi ya mtumishi kuimba na kuomba na kumsifu Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa maana maisha tunaisahau, siku ya leo tunaiweka kando, tunaangalia maisha tunayokuwa nayo, lakini hatuangalii hii amri Mungu ametupatia. Leo ni siku kuu kubwa ya kupumzika. Ukitoka hata hapa kanisani ni lazima unaweza enda ukapumzika kama unaona hautafanya kazi. Kwa maana ni Biblia haiko mimi. Kwa maana umekwisha kutimiza maandiko. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sisi Wakristo kwanza mbele ya kwenda kanisani tunaenda kwanza kwa ofisi. Unafungua kwanza ofisi. Unachelewa kanisani. Lakini ukiangalia kwenye Biblia inasema ni siku ya mapumziko kwa Mkristo. Ni siku ya kwenda kuabudu Mungu, kumwambia Baba nashukuru kwa ulinzi wako umenilinda kwa wiki nzima.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amekupatia siku 6 za kufanya kazi. Siku ya 7 ni siku ya Sabato. Bwana asifiwe. Lakini siku ya 7 na wewe unaiba. Na ndio siku yake ya kumtumikia, kumpatia sifa na maabudu kwa ulinzi mwema, anaendelea kukulinda. Hata hiyo yote unayokuwa nayo ni kwa ajili ya neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama shuka pale 4.
Nasoma sura ya 4 inasema, sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake. 5. Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana. 6. Na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kubwa ya Bwana ya mkate usiotiwa chachu. Mtaila mkate isiyochachwa muda wa siku 7. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Tunaanza kuandaa Pasaka. Hizo ndio siku kubwa. Tunaanza kuandaa Pasaka. Bwana asifiwe. Pasaka haikuanza leo. Hata Yesu wakati alipokuja alikutana Pasaka imekwisha kuandaliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana siku kubwa Ukiendelea kusoma, tuko na siku ya Pasaka. Ni siku kubwa kwetu sisi wa Kristo. Tuko na siku hapa kwa wana wa Israeli kulikuwa siku ya malimbuko. Ukisoma hiyo Biblia kuanzia hapo mpaka mwisho, ilikuwa ni siku kubwa kwa wana wa Israeli kwa ajili ya kutolea Mungu malimbuko. Malimbuko inakamata na un dixième iko ndani. Bwana asifiwe. Hizo zilikuwa siku kubwa kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa ajili ya kumtolea Mungu siku ya Sabato. Siku kubwa tena ni siku ya Pentekosti kwa ajili ya Mkristo. Hizo zote zinaandikwa katika Biblia. Na siku kubwa tena ni siku ya upatanisho mwanadamu na Mungu. Bwana asifiwe. Na siku kubwa ingine ni siku ya vibanda vitatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni siku kubwa kwa Mkristo aliyookoka. Tuendelee mama.
Tunasoma mstari wa 7. Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. 8. Lakini mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto siku 7. Siku ya 7 ni kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. 9. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia. 10. Nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomtolea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hapa tunakutana ni Musa wakati anaongoza wana wa Israeli. Mungu anampatia agizo kwa ajili ya sikukuu kubwa za kumtumikia Mungu. Akawaambia, mtakapoingia katika nchi Baba aliyowapatia, mtatosha miganda, malimbuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa South Africa tuna shamba. Hapa South Africa shamba zetu ni kazi tunazofanya. Malimbuko tunayokuwa nayo ni pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona kama si wote ni wengi hapa tuko wamwizi kabisa. Kwa maana hatutimizi hii amri yenye Mungu amempa Musa. Hapa South Africa tuna mashamba. Shamba zetu ni kazi unayoifanya. Malimbuko ni ile mshahara unayopata. Kwa maana ukienda kazi unakuwa unaenda kulima. Mungu anakubariki, unatoka kunyumba huko mfuko wazi, unafika kazini unapata desarani. Bwana asifiwe. Mwile desarande muko malimbuko ya Mungu. Kwa maana hauna shamba, lakini tunakuwa wezi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inashuhudia utaleta mganda ya malimbuko yako katika kanisa kwa ajili iombewe, ili Mungu akubariki kwa kazi unayoifanya, ili Mungu akubariki kwa kazi unayoifanya katika maisha yako. Bwana asifiwe. Leo tunakuwa na kilio, hatutimize ahadi ya Mungu, kwa maana tunakuwa tunaibia Mungu usiku na mchana. Mungu anatubariki kwa kila njia. Haiko kwa ujanja wako unapata pesa za kulipa nyumba. Usidhanie kama wewe unatumika kuzidia watu wengine. Watu wengine hawalali, wanachoma vichwa usiku na mchana, lakini maisha ni pale pale. Lakini wewe Mungu anakubariki, unaingia kazini, unaona wateja wanaingia ngambo na ngambo. Bwana asifiwe. Hakuna chochote ulimpatia Mungu. Anakubariki kwa ajili huduma yake iende mbele. Hii injili sitawadanganya, hii injili hatuwezi danganyana.
Twende mbele ni mifuko yetu. Kama tutoe malimbuko katika kanisa la Mungu, injili hatuibebe fasi. Bwana asifiwe. Hapo Musa anawapatia amri. Haiko Musa ndiye alitosha amri. Amri toka kwa Mungu kwa ajili ya kutoa sadaka ya malimbuko. Tuendelee mama.
Nasoma 11. Naye atautikisa mganda mbele za Bwana ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu. Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa. 12. Na siku hiyo mtakayoutikisa mganda, mtamsogeza mwana kondoo wa kiume mkamilifu wa mwaka wa kwanza awe sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. 13. Na sadaka yake ya unga itakuwa sehemu za 12 za efa za unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, ni kafara iliyosogezwa kwa Bwana kwa moto kuwa harufu ya kupendeza. Na sadaka yake ya kinywaji itakuwa ni divai robo ya hini. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hiyo yote ni sharti Mungu anatupatia kwa wana wake kwa ajili ya kumtolea matoleo. Bwana asifiwe. Hapa kwa ajili zamani walikuwa wakitoa matoleo wakichoma mwana kondoo, wakileta mwana kondoo wanaweka pale madhabahuni, wanatia moto mwingi sana kwa ajili ya kutoa kafara. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kwa leo haiko tena. Kwa leo tunaleta ile malimbuko, tunaleta ile matoleo katika kanisa ili ifanye kazi ya huduma katika kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile ilikuwa mila ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sisi wa Kristo haya yote hatuifanyi. Unajua, ukisoma katika Biblia inasema kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana kwa ile kazi watumishi wa Mungu wanafanya, ile malimbuko ndiyo chakula watumishi wa Mungu wanakula. Hapo wanasema Mlawi, ile malimbuko mnaleta katika kanisa la Mungu ndiyo Mlawi anakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Inafanya kazi mingi katika kanisa ya Mungu, lakini sisi tunakuwa wezi, na kesho tunapenda tubarikiwe, kesho tunapenda na sisi tufungue business biende mbele, lakini unakosea Mungu, unaiba, haumtolee Mungu sadaka. Unajua watu wengi wanajua kama nikitoa sadaka mtu fulani ndiye anakula. Hapana. Ndio maana Biblia inashuhudia hapana kujaji. Wewe fanya mapenzi ya Mungu. Ule mtu hata kule, lakini wewe ulitimiza ahadi ya Mungu. Mungu atakubariki kwa ajili unatoa kwa moyo moja. Hapana kuangalia ninatolea mtu fulani, hapana. Mungu anaangalia roho yako unayotoa ile kitu. Aangalie kwa mtu ule unayotolea. Bwana asifiwe.
Amen.
Unatoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, au toa kwa ajili ya mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana Biblia iko wazi kwa ajili ya sisi wa Kristo. Kazi ya Mungu tunarudia nyuma kwa ajili hatumtolee Mungu. Na kazi ya Mungu wakati wa Kristo wanakuwa wakitoa, na ndio kazi ya Mungu inaendelea kuwa mbele. Bwana asifiwe. Unajua hapa Lusikisiki ukiangalia tunaingia si wenyewe chao. Lakini Kuna vitu tunaweza tukafanya vinavutia watu wengine kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, lakini unakutana kwanza mfuko yenyewe ya kanisa hakuna. Kila mtu yuko anaangalia ule ule ule. Hapana, teka baraka yako, usiangalie baraka mtu mwingine, kwa maana jinsi unavyozitoa katika kazi ya Mungu na kumtolea, ndio Mungu anaendelea kukubariki. Ile Mungu anayekubariki anabariki tofauti jinsi unavyojitoa katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Unaona, tunapatie mfano. Unaona kwa leo gari ya kanisa iko chini. Eh? Gari ya kanisa iko chini. Kwa ajili hatuna pesa ya kutengeneza ile gari chini. Lakini mtu mwenye angejua kama ile gari iko na mafaa, anaweza akajitoa, anasema mie mili randi yangu naenda kwa ajili ya gari ya kanisa itembee. Bwana asifiwe. Ukitoa utaona jinsi Mungu atakubariki. Haumtolei mwanadamu, unatolea ni Mungu. Kila mmoja aangalie nini atafanya kwa ajili ile gari shimame, tuanze kazi ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea mama.
14. Nanyi msile mkate wala bisi wala masuke machanga hata siku hiyo hiyo, hata mtakapokuwa mumekwisha kuleta sadaka ya Mungu wenu. Hii ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kondisio iko moya nguvu sana. Hiyo ndio inatushindaka. Biblia inashuhudia, si unaona hiyo mihindi iko pale nje. Nakwambia mbele ya kula ni matata. Mbele ya kula muhindi shakomala pale. Mbele ya kula kuvunja mihindi ya kwanza ile wapi? Iende kanisani. Lakini Bwana asifiwe. Hiyo amri inatushinda sisi wa Kristo. Inatushinda kabisa. Iende wapi? Kanisani. Na mtoto mwenye utazaa inabidi umfundishe. Bwana asifiwe. Unajua kule kuwa analeta watoto kanisani, wamama wenye kuwa wanaacha watoto nyumbani, pole sana. Mnajua kuleta mtoto kanisani ni kitu moya ya maana sana katika maisha yako, kwa maana iko kama unampanda, lakini unaacha mtoto kanisani, wewe unaenda kanisani, unamwacha nyumbani. Bwana asifiwe. Unajua kuleta mtoto kanisani ni kama jinsi unapanda hiyo mihindi, ni mbegu uko unaenda unapanda. Bwana asifiwe. Wazazi, tusizoee kuacha watoto nyumbani. Heri kuje uchelewe, lakini kuje unakokota hivi hatuna gari, kokota watoto wewe kanisani. Kwa maana kuna kitu unatia mtoto ndani ya roho yake. Bwana asifiwe. Tutaruka twende kuma 37.
Mstari ule ule.
Ndio ule ule.
Tusome 37 inasema, sikukuu za Bwana ni hizi ambazo mtazipigia mbiu ya kuwa ni makusanyiko matakatifu, ili msogezee Bwana sadaka kwa moto, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya unga na zabibu na sadaka za kinywaji, kila sadaka kwa siku yake. Amen.
Amen.
38. Zaidi ya hizo sabato za Bwana na zaidi ya matoleo yenu na zaidi ya hizo nadhiri zenu zote na zaidi ya sadaka zenu za hiari ambazo mwampa Bwana. 39. Lakini siku ya 15 ya mwezi wa saba, hapo mtakapokuwa mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi, mtaweka sikukuu ya Bwana muda wa siku 7.
Siku ya kwanza kutakuwa na kustarehe kabisa, na siku ya nane kutakuwa na kustarehe kabisa. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa inasema kwa ajili ya utumishi, kutolea Mungu sadaka. Sadaka kanisani. Haiko mimi ndio niliandika Biblia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kanisa inakuwa na njaa. Hatuko wa maskini. Mungu anatubariki usiku na mchana. Kuamka tu ni neema kubwa. Ukitoka nyumbani unaingia kazini unarudia, ni neema kubwa sana. Ni lazima kumshukuru Mungu kwa kila siku. Hapo anaambia kuna sadaka za hiari. Kuna ile sadaka unaweza toa, unatoa. Wale watu wanajua kutolea Mungu. Mtu anatoa kwa ile wanasema kwa siri, mtu anatoa pesa. Huko asikia mtu anatoa 50,000 kwa ajili ya kanisa. Unakutana mtu anatoa 30,000 kwa ajili ya kanisa. Bwana asifiwe. Usizanie ule mtu ni kujipendezesha. Hapana. Ndio maana unaona kanisa mtu anasema mimi namtolea Mungu 30,000. Wewe hapa unasema ule mtu anajipendezesha juu ana hela. Hapana. Anaonesha makuu ile Mungu anamtendea. Kwa maana wakati anazitia mbele ya watu anasema mimi natolea Mungu, niko na mbuzi yangu natolea Mungu mbuzi yangu. Wewe utasema ule mtu kwa anajipendezesha anaenda toa kitu mbele ya watu, jua muone. Hapana. Hapo Mungu anaandika kwa maana ametoa kwa moyo wake mwema. Haitoi kwa ajili ya mwanadamu. Kazi ya Mungu hatuwezi kuifanya bila kugusa mifuko yetu. Tuache kumuibia Mungu na tuheshimu siku hizi. Kwa maana ukiendelea kusoma hapa hapa utasikia zile siku kubwa Mungu ametupa kwa ajili ya huduma yake, lakini hatuzitimizi. Hatuzitimizi siku za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maana siku hizi Mungu alitupatia. Ukiangalia siku ya Pentekoste, Bwana asifiwe. Mkristo aliyeokoka ni lazima kuwa tayari. Lakini siku hizo tuko tunazikimbia kwa ajili ya ibada ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakristo, tuangalie wapi udhaifu tuko nao. Kwa maana leo tunakuwa wakulialia kwa maana tumefunga mikono yetu. Nikikumbuka last year na hii mwaka jinsi tuko tunaenda ni tofauti. Unajua hapa Lusikisiki Mungu alikuwa akitubariki. Unaona hii kanisa hii? Nikiangalia jinsi kanisa iliana tulikuwa na pesa. Lakini kulikuwa nakwambia umoja wa kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Tulikuwa tukisema leo tuko na mchango wa manjanja ya kanisa. Tunatia kitunga hapo. Wewe utatoa ngapi? Wewe utatoa ngapi? Wewe utatoa ngapi? Ni miniti 2 manjanja inapatikana. Lakini kwa leo roho za watu zinakuwa migumu kwa ajili ya kumtolea Mungu. Roho za watu tunakuwa mgumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii kazi, wa ndugu wapenzi, sitawadanganya. Bila kumtolea Mungu hatuendi fasi. Wakati unapomtolea Mungu ndio wakati unapobarikiwa katika kazi zako. Wakati unapofunga mkono, naye Mungu anafunga mkono kufungua wateja. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi leo tuko na programu ya kwenda kuinjili Debeni. Ni pesa. Ni pesa. Wengi watatamani kwenda, lakini hakuna mfuko wa kanisa, hamna kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuombe.
Mnajua kutangaza Injili, ukiangalia mitume waliuzisha mashamba kwa ajili ya kutangaza Injili. Bwana asifiwe. Wakina Petro pesa ziliisha, wakauzisha mashamba kwa ajili ya kutangaza Injili. Injili hii, Injili ina gharama. Injili ina gharama. Bwana asifiwe. Ni lazima tujitoe kwa kazi ya Mungu. Tujitoe mili yetu na tujitoe kwa pesa zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tunapojitoa mili yetu na tunatoa kwa pesa zetu, ndio tutabadilisha ulimwengu. Hatutabadilisha ulimwengu kwa midomo tu. Bwana asifiwe. Ndugu yangu, uangalie wapi shetani amekuiba zamu. Wapi shetani amekuiba zamu kwa ajili ya kumtolea Mungu. Na siku ya Sabato, siku ya Sabato ni siku ya kuheshimu. Fanya kazi zako siku sita, ya Mungu unapatia ni siku hii. Ujitakase siku ya leo. Hapana kuangalia kazi. Unaweza ukatoka hapa Mungu akakubariki damu kuzidia mtu alishinda pale asubuhi mpaka kwa maana Biblia inasema patia Kaisari yaliyo yake na Mungu yaliyo yake. Umetimiza ya Mungu, umetimiza na ya Kaisari. Bwana asifiwe. Ndugu yangu, unajua kitu moja napenda kukuambia asubuhi ya leo. Kazi ya Mungu hii. Unajua ukipenda kanisa hakuna siku utalalaka njaa. Ukipatia Mungu maisha yako hakuna siku utahangaika na hakuna siku utalia katika maisha yako. Kwa maana unakuwa Mungu anafungua njia mbalimbali. Leo unaweza lia, kesho wanakupanguza machozi na kutimiza mapenzi ya Mungu. Ile kazi unayoifanya, ile sadaka unayoifanya, ile sadaka unayotolea Mungu. Usizanie sadaka juu unasema pastor ndio atakula, pesa zetu hatuzionaki, pastor atupatie budget ya kanisa. Hapana, unajijengea wapi? Miganda mbinguni. Ile pesa unatoa hapa, unajiandalia makao. Unajiandalia makao ya milele. Kule utakapokwenda utakutana ile hazina yako. Ndio maana Biblia inasema jiwekeeni hazina mbinguni. Usizanie kama unaiwekea hapa chini ya jua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu unayokuwa hapa, shetani amekwisha kuiba zamu. Kumbuka, kumbuka pale ulipokuwa ukifanya kazi, pale ulipokuwa ukimtolea Mungu, kumbuka umekwisha kuacha ile kazi uliyokuwa ukifanya kwa ajili ya huduma ya Mungu. Kumbuka umekwisha kuacha. Asubuhi ya leo ndugu yangu, ni muda wako, ni muda wa kutengeneza maisha yako, ni muda wa kuambia Yesu, nirudishe, nirudishe tena pale, nianze kufanya kazi upya. Mwaka huyu milango ifunguliwe, mwaka huyu milango ya mbinguni ifunguliwe kwa kila mmoja kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka, ili kazi ya Mungu tuendeleshe mbele, ili kazi ya Mungu tuendeleshe katika safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu unayokuwa hapa, ni mangapi umemwibia Mungu? Mimi na wewe tunakuwa wamwizi. Kwa ile Mungu anaendelea kutubariki, hatumtolee tena. Angalia zamu yako umeiba. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia pale umeacha njia ya msalaba kwa ajili ya kutumikia Mungu. Ni muda wako mzuri ndugu yangu unayokuwa hapa asubuhi ya leo. Angalia ndugu yangu, ni muda wako mzuri wa kujipatanisha wewe na Mungu, ili Mungu akuweke upya kwa ajili ya kazi yake. Angalia ndugu yangu, kwa kazi uliyokuwa ukifanya kwa bidii umekwisha kuiacha. Wewe ndio unakuwa ukachelewa siku ya Mungu. Wewe ndio unakuwa kuangalia kazi au angalia huduma yako. Ndugu yangu, ni muda mzuri wa kupatanisha wewe na Mungu, hapana kuangalia mwanadamu, kwa maana sisi wote tutaenda kuulizwa kwa kazi tunayoifanya hapa chini ya jua. Tunasimama kanisa la Bwana. Yeah. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati mtakapokuwa nyumbani, ni lazima msome hii verse, mwanze hapa mwanzo mpaka mwisho. Mtasikia maneno ya Mungu jinsi inavyosema. Mtasikia kwa ajili ya kumtolea Mungu baraka yenye iko ndani. Bwana asifiwe. Naomba mtu wote, hata uko na simu, wakati hauna kazi, uko kwa kazi, anza pale 23 mpaka hadi 44, usome yote. Hapo utasikia jinsi Mungu alibariki wana wa Israeli kwa ajili ya kumtolea. Bwana asifiwe. Kwa ajili hii kazi unayotolea Mungu, unakuwa unapanda na kizazi chako chote. Kwa maana ukishatolea Mungu, usizani unatolea mwanadamu, unapanda kwa kizazi chako chote. Kwa ajili ya ile kutolea Mungu, unakutana Mungu anafanya protection kwa ajili ya familia yako. Bwana asifiwe. Usizani kama wewe uko mjanja, hapana. Mungu yeye peke ndio anajua maisha yako. Hata mwanadamu anaweza kainuka, Mungu anajua. Kwa maana Mungu anatupigania kwa kazi tunayoifanya. Yesu, hii neno ibaki kwenu na kwangu. Amen.
Pigie makofi mtumishi. Pigie tena makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ewa, nafikiria neno la Mungu lilikuwa wazi. Kama gisi nilitanguliza nikasema msingi wa nini? Msingi wetu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu sasa wale Wafarisayo walimwambia ipi amri yenye itatufanya tuwe ya kwanza? Nafikiria mimi sikuelezea ya kwanza maana yake, lakini huyu anatoka hapa anaelezea ya kwanza jinsi ya kudilishana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili Mungu alisema nini? Yesu amesema ya pili ni uko clear. Mwangalie jirani yako, unampenda, umwangalie. Juu kama kweli tutamuonesha Mungu tunampenda kwa haya yote tulifundishiwa leo. Ya pili, umpende jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nisema kilichotoka kinywani ni kinye kinatoka. Jua kwamba ujue kama kile kitu chenye utasema mbaya kwa jirani yako, unampenda kweli?
Lakini ukipenda juu ya kumtengeneza, si mara yake unampenda. Yesu aliachia hapo, alisema tumpende jirani yako. Yaani wale watu walikuwa na watoto. Walikuwa watoto, angewaambia mpende watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, najua kwamba kweli wametuambia juu ya gari yetu. Kweli inabidi kweli tujirudie ndani. Gari ilikuwa inatusaidia sana. Japokuwa watu wamoja tumekatika moyo kuona kwamba gari sometime okay anapita nayo hivi, anapita nayo hivi. Wandugu yangu niwaambie, unajua kuoa afu na ukapata mke mzuri. Nani mwenye mke wake anataka kumuitikia kuingia saa 5 hapo? Nani mwenye mke wake anataka kumuitikia kuingia saa 7 usiku? Ndio maana kuoa nayo ni bahati. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana mtu yuko anaongea ke anazunguruka na ile gari. Saa 5 anaingia saa 7 juu ya kukogota watu huku na huku na huku. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia usiongei au jui kama uko unaenda kuumiza roho yako au unaenda kuichafua. Bwana Yesu asifiwe. Tuache hata hapa kwanza. Mimi nimetumia gari yangu kwenye kanisa ya Pastor Naja, nalala saa 7 usiku. Unajua kubeba watu Mgogotini kule mafasi mwasipajua hata majina, nilikuwa nawabeba kule, narudia kunyumba kulala hata saa 8 ya usiku. Lakini utakutana mtu anataka kuongea maneno, si tushaona tu kama ni kawaida, hatuwezi fuata. Sasa ndio unakutana mtu kama kitu kinaharibika, juu ya kusikia tu kale kaneno, kesa tama anapitaga na gari fasi fulani au kwa mambo yake, na mimi sitatoa hela za kutengeneza gari. Sio hivyo. Jitie kwanza na wewe nafasi yake, vitu vyenyewe anafanyayo. Unasikia kama leo tungekuwa tuko tunabebana bebana kwa hospitali juu ya gari. Hapo hata mimi siku tulisimamisha gari, mimi mwenyewe nilikuwa nilisema sikujua. Wakati walikia kunionyesha vitu kisi vilibomoka chini ya gari, nishukuru Mungu. Sasa ujimagine kama tungekia kuanguka na watu wangapi na ile gari. Sikuwa ni hasara. Lakini Mungu akaonekania wenyewe waliona tu. Sio kila mtu anaweza kuwa na utaalamu ya kila kitu, unaona? Kwa kweli mie sina uzoefu wa kusema naweza nikachunga kitu changu. Ile inakuwa wazi. Unaona Mwethiopia kisa anakuwa anatumika na kitu chake. Yeye anakuwa anahesabia tu zake zingie tu. Akuwa anaangalia value ya kitu cha iko na beba. Inaweza kuwa hata ni gari ya saa mila na ibeba beba hata huku mapori yeye iko naendana anakusanya tu pesa zake. Sasa kwa hiyo hatuko nia moja. Sasa unakutana kisi mimi naweza nikakamata kitu na wewe kisi unaweza kukamata kitu. Sio vimoya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapaswa kubebeana mizigo. Na wakati sasa ninaonyesha ile problem nikasema Bwana asifiwe kweli. Kama hivi tungekia anguka na watu, nikie tubeba mizigo ya watu bure, aseme tumetoa watu kafara. Si ndio maneno naongelea? Kwa kweli hiyo jambo kweli tusiangalie yale yenye mtu anayofanya, na tunakuwa tunaangalia na mazuri. Nafikiria mtumishi alituhubiria hapa juu, nasikia wiki na yogui bila complain kwanza, angalia na wewe kitu gani washakufanyizia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tusikui tuna complain kwanza kwa yale mabaya yenye tunaona tu. Angalia na kwanza na vizuri wenyewe washakufanyizia kwanza. Afu vile vizuri vifunike vile vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Acha sisi tuangalie kisi tunaweza tukarudi katika system yetu, tuone hiyo gari itaweza kabeba ngapi kwenye wataalamu washaulizia. Tuangalie tuchangishe basi gari irudie kwenye kazini kama kawaida. Kwa wale watakuwa wanajitolea kubeba watu wanabeba, lakini gari iwe nzima. Ile gari mnajua kama mimi wananitaka wasauza saa 6 usiku niende beba wagonjwa. Watu walishangaa hapa Katulumuna, nilienda beba mtu hapa Katulumuna. Sijui kama ilikuwa saa 5 usiku. Tulimbeba kwa hospitali tena tukamngoya, akarudisha ufahamu, tukamrudisha kwao. Watu walishangaa. Ni sifa kwa nani? Na kwa kanisa yote. Bwana Yesu asifiwe.
Sijui nianze haya juu ya kusema tuchangishe au mtangazaji atakia kumalizia juu ya hiyo mchango ya kutengenezesha gari. Asante sana, Mungu awabariki, na kwa wale walisikia neno waseme amen. Acha nimkaribishe mtangazaji wetu ili akuye kutupatia matangazo yetu, lakini tujifikirie kwa hiyo jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawasalimu nyote kupitia jina la Yesu. Mimi binafsi nimebarikiwa sana. Sijui kama na wewe umebarikiwa kama mimi. Mbarikiwa kwa mtumishi wa Mungu aliyetulisha neno leo. Neno zuri la kutuonya na kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli aliyoongea ni kweli. Hususani ni swala aliloliongelea akasema kwamba ukaona Mungu anakubariki, hakubariki kwa sababu wewe ndio unajua kutafuta sana. Au Mungu kaona anakubariki, hakubariki kwa sababu wewe ndio unajua kunyoa vizuri, au wewe ndio fundi cherehani mzuri, au wewe ndio mwana mapishi mzuri, ila akiamua kubariki anakubariki tu, na anakubariki ili kazi ya Mungu iende mbele. Hapo ndo neno tu alilonigusa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiukweli watu tushakuwa wezi. Watu wengi wamekuwa wezi makanisani na macho makavu wanajikausha. Nimeona ameita hata watu wa kutuba kutoka hata mmoja, utafikiri wanatoa fungu la 10. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kuna katoto kamoja nilikuwa nakasikia mahubiri yake siku hizi ndio kako kwenye top ya mitandao. Kale katoto watu wametumia karibu sijui karibu watu 10 walitumia sauti moja ya kale katoto. Katoto kuna sehemu kalisema kwanza watu nye kanisani ni wezi, na mtu yote ambaye ni mwizi hata meza ya Bwana asisogelee, kwa sababu mwizi hawezi kusogelea meza ya Bwana. Mungu atusaidie sana. Maana kama ni laana tushazila sana. Ndio maana vitu vingine tuko tunashika vishikiki, unaanza kujiuliza mbona mimi nafanya kazi ya Mungu lakini vitu kila nikifanya mpango haukamatiki. Bado kuna sehemu unapokosea. Mungu atusaidie sana. Kuna sehemu tunapokosea, tu tunakaa chini kabla hujaanza kumlaumu Mungu. Kaa kwanza chini uanze kujiuliza na ukague kwanza maisha yako unavyoishi na Mungu. Mungu atusaidie sana. Unajua tukiwa tunatoa kweli sadaka, wala hatutokuwa na haja kwa tunaambia michango hii michango. Kanisa ilikuwa na mfuko mzuri. Nadhani mambo mengine madogo madogo mpaka na tu kanisa tunasema mfuko wa kanisa utafanya hivi. Lakini sadaka unakuta mtu yani amesha gairi kichwani mwake, sadaka yangu mimi ni 10 rand kila siku. Abarikiwe, asibarikiwe, Mungu amiminie baraka, asimiminie, Aisha jua tu sadaka yangu ni 10 rand. Mungu atuhurumie sana. Ndio sadaka tunamwandaliaga Mungu. Tunaona Mungu ndio hii inamfaa. Ile ndio inamfaa Mungu 10 rand kila siku. Mungu atusaidie sana. Yaani hii mbingu ni hatari sana. Mbingu kiukweli bila msaada wa Mungu ni hatari sana. Ni hatari. Ndio maana mimi nilikuwa nasema hata wakisema waje wabarikie mchungaji hapa. Bwana wabarikie mtu, wambariki mtumishi Kea au Baba Sifa. Mimi siwezi. Sababu nitakuwa nawatenga sana. Nitakuwa nawatenga vibaya sana. Haleluya.
Nzima. Au nikachukua funguo nikaweka pale mlangoni, nikamwambia tunaenda kwanza kwenye pause, hakuna kusali mwezi mzima mpaka kila mtu akae kwenye mstari. Sababu tushapenda vitu vya lele mama tu, mazoea mazoea kwa Mungu. Mungu sio mtu wa kuletea mazoea. Kama neno la Mungu linasema tufanye hivi na tufanye, ndio kuokoka. Sisi tunapenda Mungu anatutendea makuu na maajabu wakati bado tunamdisappoint. Bado tunamuibia. Wewe uje uniibie au bado nataka nikusaidie tena. Si unanichanganya akili hapo. Ushakuwa mwizi, unaniibia afu baadaye unataka nikusaidie. Na Mungu anatusaidia tu kwa sababu ni Mungu wa rehema na Mungu wa upendo. Lakini vinginevyo sisi wote tunakuwa tunapata viboko na bakora kwanza kila siku asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhusiana na tangazo swala la kuchangisha gari, hatutochangisha eti mchango wa kutengenezesha gari, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatukuandaa hivyo, lakini kama utajisikia utabarikiwa kwa kuja kujitolea kwa ajili ya matengenezo. Sasa ukaangalia mtumishi mmoja ukamuona, tunajua tuna safari, watu wengi wako wanaandaa safari ya kwenda Durban kwa ajili ya kazi ya Mungu, na kila siku Wakristo wetu wanakuwa ni wakulialia tu, Wakristo wa kulialia, na utafikiri Mungu huwa haachii baraka kwetu. Sisi huwa ni watu wa kulia kila siku. Kwa hiyo ukimwambia mtu tu leo mchango wa gari na anapiga mahesabu, anapanga, anaandaa nauli ya kwenda Durban na kurudi, utamkimbiza kanisa. Unaweza ukakimbia kwa watu, usiwaone tena. Haleluya. Kwa hiyo kwa atakayejisikia sawa tu, na ambaye ataona kwamba hapana basi, lakini tujue jinsi ya kuwa tunamtolea Mungu. Tujue jinsi ya kuwa tunamtolea Mungu, tumpelekee sadaka zilizonona. Sio wewe unaacha unakusanya hela wiki nzima 4,000 5,000 huu umeweka ndani, alafu unachukua 10 rand unampelekea Mungu. Yaani kama mimi ningekuwa Mungu, yaani ungepata cha mtema kuni. Mungu atusaidie sana. Matangazo yetu ya leo, tangazo la kwanza, Yesu ni Bwana. Maana leo ni tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2020. Kwanza nitamke baraka kwa wale wote ambao wameshiriki ibada ya leo. Nyoosha mkono wako namna hii. Nasema Mungu akubariki sana. Sema Mungu akubariki sana. Sana watu wengine wanasema leo ndio siku ya kuingiza vichele. Lakini wewe uliyejitolea kwa ajili ya Mungu, na Mungu akuzidishie, na haya uliyoyafanya leo iwe kumbukumbu kwako siku ile yako ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa kumzika rafiki yangu mpendwa sana pale New Town kwenye makaburi pale. Na rafiki yangu nadhani kila mtu alisikia habari zake, alipigwa risasi kwa Muislamu. Nikasikia neno ambalo yule shehe alisema. Unajua yule rafiki yangu ni mtu ambaye tulikuwa tunaongea mambo mengi, hata walivyompiga risasi mara ya kwanza nilienda kumwangalia Mtata, tukawa tunaongea mambo mengi. Akaniambia, Baba Vicky, mimi ni mtu wa Malawi. Akaniambia mimi nakuomba, nakwambia mbele ya mke wangu, siku yote hata nikifa, wakitokea labda ikatokea nikafa, sababu mara ya kwanza walimpiga risasi hizi 5 akapona. Walimpasua kuanzia hapo mpaka hapo, tumbo lote walipasua hivi ili watoe risasi ndani. Akapona, akapata nafuu. Na juzi kama siku 4 hivi zimeisha, alikuja hapa saluni, nikamnyoa, nikamlia na ugali kwa Makumalo. Nilimpigia Makumalo, leta ugali kwa Makumalo, sema tu alikuwa hajui ni ugali unaenda kwa nani. Nikamlia na ugali kwa Makumalo, nikaenda Browns nikamlia juice, akanywa, akafurahi, akasema anashukuru. Akanambia mimi siku hata nikifa, jambo la kwanza naomba maiti yangu asiwekwe kwenye friji. Si Muislamu bwana? Ndio kanuni ya Uislamu. Akasema jambo la pili, naomba nisizikiwe kwenye makaburi ya New Town.
Sababu mimi Malawi nina mji, nina viwanja, nina nyumba. Hapa amejenga na vile vile ana nyumba na ana mke na mtoto. Akasema ikionekana kwamba itashindikana mimi kunisafirisha kunipeleka nyumbani, nataka kabisa, sababu hela ninazo benki. Ananiambia mbele ya mke wake, sio kwamba tuko sisi wawili. Ananiambia mke wangu hapa, siku nikifa aende benki achukue hela zimo za kutosha, anisafirishe niende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Au anichukue aende akanizike pale kwangu nilipojenga. Sasa anasema hivyo kwa sababu bado damu iko inazunguka kwenye mwili. Lakini alipokufa yote aliyosema yameenda na maji. Tena Waislamu ndio nawapendaga sana. Waislamu ni watu ambao ukifa, sio kama sio Wakristo, ukifa wanakuwa.